Huku ni wapi?
Huku ni wapi huku?
Unaweza wakapaangalia.
Huku ni wapi huku?
Je, na rasta kama za Fidi
Huku ni wapi huku?
au za PT, yani ni hivi.
Mani.
Ganda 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 ganda.
Yaani kama umevaa boxer unaikuta iko juu kaa tai.
Yaani natoka unaweza kashangaa ulimi umedondoka.
Kwa hiyo tunavyoiona njiani tukifika Dar tutakuwa tuko hivi yani mpaka tukae sawa itatuchukua muda.
Je, na rasta balaa. Sehemu moja inaitwa Mwakitolio.
Kule unaona hapo ni
Mwakitolio.
Mwakitolio. Angalia huko Mwakitolio, tunakaribia Mwakitolio.
Lakini unaomuuliza nakwambia bado kama masaa mawili.
Bado masaa mawili.
Toka asubuhi, toka saa 1.
tumeanza moja.
Kutoka saa 1. Kile tunamuuliza anakwambia bado masaa mawili. Bado lisali moja.
Kila unaomuuliza bado lisali moja, bado masaa mawili.
Tunaenda wapi sisi jamani?
Tunaenda Mwakitolio namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, ziko nyingi.
Hela ngumu.
Twendeni jamani, hela ngumu.
Hela ngumu ndugu yangu. Nikikutumia pesa usiseme na yakutolea, hela ngumu.
Bwana, kuna video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye vyombo vya habari siku si nyingi hapo, siku mbili tatu, na video hiyo iliwagusa watu wengi sana baada ya kumuonyesha Rich Mavoko akiwa anafanya show mikoani huko wenye wanaita chaka tu chaka. Unapita sehemu kwenda kupiga show na mwisho wa siku unajikusanyia maokoto yako. Sasa kuna watu walikuja wakaongea, wengine wakaguswa sana, wengine wakatokwa na machozi na video hiyo baada ya kusambaa, na wengine kuona kama mbona Rich Mavoko kama akishapoteza ramani, yani haeleweki anafanya nini hivi sasa. Na ukitazama mazingira yenyewe ambayo anafanya show ni kama hayaridhishi hivi kwa jinsi ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya show zao. Tumeona kama Wasafi Festival, Clouds wanavyoandaa show zao zile, zina jinsi ambavyo zinakuwa na mashabiki, lakini pia stage na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Rich Mavoko yeye amefanya tu bila stage, lakini kwa kile ambacho koja kifahamu bwana, hawa jamaa wanajipatia pesa. Sasa kama unakaa ndani unasubiri ujue unafeli. Huyu jamaa anajipatia pesa na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Lakini ukifuatilia vizuri yuko pamoja na Tin White pamoja na Mkojani. Tin White huyu ni blaza na Rich Mavoko, yani ni mtu na mdogo wake huyu. Kwa hiyo sasa ukija kutazama kile ambacho wamekishare video ikionyesha idadi ya watu waliokuwepo kwenye show hizo ni watu wengi sana, na huenda wamejipatia kipato kizuri. Manake kama watu ni wengi hivi unavyotazama kwenye video hiyo hapo, basi lazima kuna pesa ambayo inaingia na wao pia wanafaidika. Na mimi nikasema nikusogezee ujue kama ulikuwa ufahamu bwana, hawa jamaa wanajipatia kipato chao kupitia huko huko. Sasa Tin White hakuishia hapo, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare video hiyo ambayo unaitazama ikionyesha jinsi ambavyo walikuwa wanafanya show, jinsi ambavyo wanazitafuta pesa. Hiyo ni chaka tu chaka. Akaweka na ujumbe hapa ambao anasema hivi: hii ndio maana halisi ya chaka tu chaka, like ndondo. Wasanii tuamke tukapate maokoto yetu. Afu aka hashtag chapa promoter na msanii Mkojani. Amemtagi hapo mwigizaji mwingine huyo ambaye anafanya pia mambo ya comedy, uchekeshaji. Sasa ukija kwa kile ambacho wamekishare inaonyesha kabisa jamaa hivi sasa wanapata pesa, lakini pia kumchukua Rich Mavoko kwenda naye huko ni kuhakikisha pia wanajali, lakini pia naye anajipatia kipato. Kwa hiyo wasanii waamke waende wakakusanye pesa. Kama unasubiri tu uko ndani, kuna siku utakuja kuitwa kwa ajili ya show, basi unaweza ukatoka mwenyewe ukaenda mikoani huko chaka tu chaka, unapita kwenye vijiji mbalimbali. Kuna watu wanahitaji burudani na mwisho wa siku unajipatia pesa zako na maisha mengine. Nimependa sana hiyo. Unaweza ukashare na mimi kupitia hapo hapo kwenye comment yako kile ambacho unakiona hapo. Msasa kisasa zaidi. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Wakati mwingine.